Na kukutana pamoja katika iftari hii iliyoandaliwa na ndugu zetu wa Sabato. Ni neema kubwa kukusanyika kama familia moja katika mwezi huu mtukufu, mwezi wa rehema, mwezi wa msamaha, mwezi wenye baraka tele.
Kwa majina ninaitwa Mchungaji na Daktari Benjamin Ngarama Biha, ni mwenyekiti wa jimbo dogo linaloitwa North Mara Field, na leo hii tumeona ni vema tuwepo hapa, na kusudi letu kubwa tumekuja kuungana na ndugu zetu Waislamu wako katika utekelezaji wa nguzo muhimu sana katika nguzo za Uislamu ni pamoja na kufunga kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na ukijua ya kwamba swala la kiroho ni swala ambalo linatusogeza karibu na Mwenyezi Mungu, lakini kubwa zaidi tumekuja ili kudumisha mahusiano, tumekuja ili tufahamiane, tumekuja ili tuwatakie heri na baraka katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani. Lakini jambo kubwa sana, kama Watanzania tunayo tunu adhimu sana hapa Tanzania, na tunu hiyo ni amani. Amani ni tunda adhimu sana, ukilipoteza kulipata ni gharama kubwa. Kwa hiyo kupitia mihadhara mbalimbali, kupitia matukio mbalimbali, kupitia majukwaa mbalimbali, hata vipindi mbalimbali vya maadhimisho ya kidini, tunaona ni vema tuungane na wenzetu, tuwatakie heri, tuwaambie kwamba ndugu zetu, sisi ni ndugu zenu, sisi tuko pamoja nanyi. Lakini basi maadhimisho haya na kufunga mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, hebu mwezi mtukufu wa Ramadhani utuachie tunda zuri sana katika wilaya yetu ya Tarime, katika mkoa wetu wa Mara na katika taifa letu la Tanzania. Tubaki na tunda adhimu ambalo ni amani. Unajua swala la amani, kama waasisi wetu wa taifa hili walivyo liasisi taifa hili, amani limekuwa ni jambo la kwanza. Kama Watanzania pamoja, itikadi za kidini ama utofauti wa kidini isiwe sababu ya kutokujihesabu kwamba sisi ni jamii moja, ni ukoo mmoja, ni wanataifa moja.
Naitwa Sheikh Masudi Saidi Wambura, ni shekhe wa wilaya ya Tarime, na nitumie fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ambaye kwa hisani yake katuwezesha kufika katika tukio hili, tukio ambalo limeandaliwa na ndugu zetu wa SDA. Kwa hiyo tumefurahishwa sana na tukio hili kwa kufanya hivyo, kwa kuona sisi ndugu zao Waislamu tuko katika mwezi wa mfungo, mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, wakaona ipo haja ya sisi kushirikiana na ndugu zetu Waislamu kujumuika pamoja, kupata iftar pamoja, naona kwa ajili ya kuadhimisha jambo lao hili au ishara yao hii ya ibada. Sisi tumelipokea kwa kweli kwa furaha kubwa, na ndiyo maelekezo ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Nahitaji sote tuishi kwa wema, sote tushirikiane kwa wema na tuungane kwa wema. Lakini pia kama Watanzania tunapaswa pia kushirikiana kwa ajili ya kuilinda na kuhifadhi amani ya nchi yetu. Na vipi tutaweza kuhifadhi amani ya nchi yetu? Lazima sote tuwe pamoja, sote tuwe wamoja. Na tukio lipi litaweza kutuleta pamoja? Tumekuwa sisi ni mashahidi, hata zamani ilikuwa wazee ikipita pita mambo watakaa, wataandaa chakula, watakuja, watakaa pamoja, watakula kwa pamoja. Ile kitendo cha kula kwa pamoja, basi mara nyingi ile mioyo inakuwa inaungana kwa pamoja. Kwa hiyo nitoe shukrani zangu za dhati kwa ndugu zetu wa SDA wa Sabato kwa kuliona hili na kulifanya hili, lakini pia ndio maelekezo pia ya Mheshimiwa Mufti wetu na Sheikh Mkuu wa Tanzania kwamba tufanye mashirikiano na watu wote, tuishi na watu wote kwa wema na uzuri kama Uislamu unavyotuelekeza.
Ni sehemu mmojawapo ya kuthamini huduma zao, kuthamini ibada zao, kuthamini mfungo wao wa Ramadhan.
Na kuwatia moyo katika mfungo huu ili wanapomwomba Mwenyezi Mungu basi waweze kusamehewa makosa yao kama imani yao inavyowaelekeza. Na hivyo pia wito wangu mkubwa ni kuwaomba Wakristo wote nchini kujenga mahusiano haya ambayo yana uwezo mkubwa wa kudumisha amani na umoja katika nchi yetu ya Tanzania. Leo hii ukiangalia, Muislamu ana uwezo wa kununua chochote cha matumizi katika duka la Mkristo na Mkristo ana uwezo wa kununua chochote katika duka la Muislamu. Ukienda hospitalini kuna Waislamu na Wakristo wanawahudumia wananchi kwa kuwapa tiba. Hivyo tukio hili ambalo tumelifanya leo sisi linatusogeza karibu na Mwenyezi Mungu na pia kuimarisha umoja wa kitaifa nchini.
Naitwa Ali Nyambita Makoba, ni muumini katika dini ya Kiislamu. Tunashukuru sana wenzetu wa SDA kufanya hii shughuli kuwa wamoja, kuonyesha mashikamano ambayo tunaungana nao. Sisi hatuna itilafu na wenzetu na wao pia hawana itilafu na sisi. Tunashukuru sana kwa shughuli walioifanya.